Huwezi kuniambia huko ndani ya idara miaka miwili halafu uelewi kinachoendelea. Huo ni ubabaishaji, na serikali haiko tayari kufanya kazi na wababaishaji, kwa sababu hawa ndio kikwazo cha maendeleo. Kwa hiyo katibu tawala na wenzio mjipange vizuri, haya mambo hayatoweza kuvumiliwa. Siku nyingine sitaweza kukubali. Mradi ulianza mwaka gani?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkataba ulianza 2019.
Ulikuwa wenye thamani gani?
Ulikuwa na thamani ya bilioni 20 na pointi. Naomba Mheshimiwa, ile point nimeisahau, lakini naomba ilikuwa na mkataba wa kiasi hicho.
Halafu baada ya mkataba wenu nyinyi jiji, watu wa Nyamagana na hazina, nyinyi mliongeza fedha tena, ilikuwa ni shilingi ngapi? Yaani kiwango cha mkataba kilivuka.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi mkurugenzi aweze pia kusaidia katika eneo hilo.
Wewe ndio umesema ndio kaimu mkuu wa nini? Mipango, si ndio wewe?
Ndio.
Na hili soko siliko kwenye idara yako.
Ni sahihi.
Wewe una muda gani hapa Nyamagana?
Nyamagana kwa sasa nimefikisha miaka 2.
Sasa miaka miwili hujui mradi wako mpaka aje mkurugenzi. Huyo mkurugenzi mwenyewe ni kaimu, na yeye atasema mpaka aje mkurugenzi. Sasa hakuna taasisi inajiendesha namna hiyo. Wewe ndio mkuu wa idara unayekaimu, na uko kwenye hiyo idara una miaka miwili. Huu mkataba kati ya Wizara ya Fedha na nyinyi watu wa Nyamagana, nimekuambia mlivyosaini mkataba kwamba mtaletewa fedha, ukasema ilikuwa bilioni 20. Lakini ninafahamu kwamba kutokana na changamoto za huu mradi, nyinyi watu wa Nyamagana mmeongeza fedha zaidi ambazo hazikuwa kwenye mkataba na Wizara ya Fedha, ndio jambo linalochelewesha mradi kufanya nini? Kukamilika. Shilingi ngapi imeongezeka? Ukijua mkuu wa mkoa anakuja hapa, wewe ulikuwa umejiandaa kusoma tu hii karatasi basi. Kwa hiyo umeandikiwa, wewe mwenyewe huijui. Haya, basi twende tufanye ukaguzi alafu nitakuja kuwasalimia wananchi.
Ukaguzi wa mradi na mawili matatu tayari mmekwisha kuyasikia, lakini atakuwa na nafasi pia ya kuzungumza na sisi. Kwa hivyo niombe wana Nyamagana wenzangu.
Mkuu wa mkoa, tukitoka hapa kuna vyumba sita, ambao vyumba sita hivyo vitano ni hususani hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna hii barabara.
Yule kaandaliwa kusoma hapa taarifa. Anajua chochote. Sasa wa soko la mjini kati. Soko hili kwa muda mrefu limekuwa likijengwa. Takriban miaka 5 sasa soko limekuwa likijengwa. Wananchi wa Mwanza, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wa machinga, mama ntilie, haja yao ni kuona soko hili linakamilika na wanapata fursa ya kufanya biashara ndani ya soko hili. Kwa hiyo leo nimekuja kuhakikishieni ujio wangu na uwepo wangu ndani ya mkoa wa Mwanza, miongoni mwa majukumu nitakayosimamia kwa nguvu zangu zote, jukumu la kwanza ilikuwa ni kupandisha timu ya Pamba ya Mwanza, jukumu ambalo tumelimaliza. Jukumu la pili ambalo nimejipa ni kusimamia soko la mjini kati Liweze kufunguliwa kwa wakati na wananchi wa mjini kati, Nyamagana na wa jiji la Mwanza waweze kunufaika nalo. Nilijipa muda wa kuelewa nini ambacho kinaendelea hapa. Ndio maana hata wataalamu hao wanaponisomea taarifa wanaamini labda sina uelewa wa kutosha. Lakini huwezi kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kama huna uwezo na uelewa wa kutosha. Kwa hiyo wataalamu ninawataka viongozi wanapokuja mtoe taarifa sahihi ili tuweze kupata majibu na tuweze kupata namna ya kumaliza miradi ya namna hii. Huwezi kuniambia huko ndani ya idara miaka miwili halafu uelewi kinachoendelea. Huo ni ubabaishaji, na serikali haiko tayari kufanya kazi na wababaishaji, kwa sababu hawa ndio kikwazo cha maendeleo. Kwa hiyo katibu tawala na wenzio mjipange vizuri, haya mambo hayatoweza kuvumiliwa, siku nyingine sitaweza kukubali. Kwa hiyo mradi huu ambao Nyamagana waliingia mkataba na wenzetu wa Benki Kuu au Wizara ya Fedha, na watoaji wa hiyo fedha ni Benki Kuu, ulikuwa ni mkataba wa shilingi bilioni 20. Lakini wakati mkandarasi Mohamed Builders anaendelea kutekeleza mkataba huu na zaidi ya shilingi bilioni 18 zikiwa zimelipwa na fedha ambazo zimeahidiwa kwa mujibu wa mkataba baina ya wenzetu wa Nyamagana na Wizara ya Fedha zilikuwa zimeshatolewa kama mkataba unavyosema. Lakini ikajionyesha kwamba bado changamoto zilizopo ni nyingi. Ujenzi umefikia 94%. Fedha kwa mujibu wa mkataba Wizara ya Fedha imeshakwisha kutoa, lakini bado kulikuwa na mahitaji mengine muhimu na ni lazima yaendelee kutekelezwa. Kwa hivyo wenzetu hawa wakawa na upungufu wa fedha shilingi bilioni 3 ili kumaliza mradi huu. Kwa hiyo nilipofika hapa nimeelezwa kwamba mkandarasi anatudai sasa certificate zenye thamani ya shilingi bilioni 2.3. Wiki iliyopita nilimtuma katibu tawala wa mkoa wa Mwanza mzee wetu Balandya akiongozana na watendaji wa halmashauri inaitwa manispaa Nyamagana, mnaitwa nini? Halmashauri ya jiji. Kwa hiyo watendaji wa halmashauri ya jiji ya Nyamagana na katibu tawala wa mkoa niliwatuma waende Dodoma wakakae na Wizara ya Fedha tuwashawishi, na tumetengeneza mradi kuishawishi Wizara ya Fedha ikubali kutoa fedha shilingi bilioni 2.3 ili mkandarasi alipwe, ili kazi ziendelee. Na hapa ninayo furaha kusema jana kikao kimemalizika na Wizara ya Fedha imekubali kutoa fedha shilingi bilioni 2.3 ili ujenzi uendelee.